Eva Wanjiru ambaye ni Miss President gatuzi la Isiolo ameongoza mamia ya vijana kaunti hii kudai nafasi yao katika uongozi wa sasa. Akizungumza katika kikao kilichoandaliwa na tume ya NCIC na kuleta pamoja makundi ya vijana, wazee na hata watu wanaoishi na ulemavu, Wanjiru amesema vijana wamekuwa wakipuuzwa licha ya wao kuwa wamehitimu na kuwa na maarifa ya kufanya kazi tofauti. Aidha, amenyosha kidole cha lawama kwa wazee kwa kile anadai na wao kusalia kimya huku wakikandamizwa na uongozi. Hata hivyo, amewataka vijana kuchukua nafasi zinazopatikana bila ya kupoteza hata sekunde.
The reason yenye unaona mayouth wengi wako online ni kwa sababu the physical government spaces za government haziyuko very much available to the youth. Na ndio maana youth wakasema si pia sisi tunaweza fungua ofisi yetu pale online, na tunasema zile shida ambazo tunapitia na zile challenges ambazo tunapitia and zile solutions ambazo tunataka kuona, kwa sababu sisi youth tukicomplain pale on the online spaces hatusemi mashida peke yake, tunasema shida na tunasema solutions ya ile kitu ambayo tunataka kuona. Kwa hivyo wakati watu wanasema, kwa sababu hiyo ni kama mentality, watu wanasema youth hawaendi kwa government, hawaendi nini, ni kwa sababu tumeona hatupati shughuli huko sa. Oh, and I'm sorry, I'm not attacking the government, I am just saying. So ni kwa sababu unaona unaenda pale hakuna mtu kwa ofisi, mtu ameenda lunch hajarudi, mara ule ofisa mwenye unataka kuona hayuko. Kwa nini nisiende online? Nitajinunulia bundles, niko na simu, ninaingia na nina air my voices kuliko kama hakuna mtu mwenye ambaye anaweza kunipinga, si ndio? Lakini sasa shida ni tunafuatwa mpaka kule kwa the online spaces. Aya, another reason ni it is not true, we are actually very much present in government offices. And those people who are saying that mavijana hatuendi kwa ofisi za gava wanaongea uongo. Ni ukweli ama ni uongo? Tunaendanga na tukiitwa mkutano tunaenda kwa hiyo mkutano na tuna air views zetu, si ndio? Shida ni hii, kuko na a gap in the kupatiana information, si ndio? Yes, public participation imewekwa na serikali, si ndio? Na ni haki yetu sisi wote, lakini hii information inakufikianga wewe aje? Okay, zingine inawekwa kwa gazeti. Wangapi leo wamesoma gazeti hapa ndani? Haya, tuko na majournalist hapa hivi, sijui kama inatangazangwa kwa hizi vernacular radios ambazo tuko nazo huku kwetu. Tunaona government kwa social media huko kwenye sisi tuko, kwa nini msituambie kutakuwa na public participation? I was so sad, ile kulikuwa na public participation some 2 months ago. Kuna moja sijui iko huko Mwangaza, ingine iko hapa, lakini ukikuja hapa unakuta kumefungwa, si ndio? Ama unaambiwa ilikuwa postponed. Sasa mtu atajua aje? Na mimi niko hapa hivi nimejitolea asubuhi, sijaenda hustle, nimekuja hapa kuchangia being an active citizen. Another reason why youth inaweza watu wanaweza ona kama we are not very active in government physical spaces ama in government things ni kwa sababu hatusikizwi na tena hatuchukuliwi kama ni watu ambao wako na maana. Sasa mtakuja mseme sisi hatujihusishi, na sisi tukisema tunataka hii, nyinyi mnasema nyinyi hamtaki hii, tunataka hii. Hatujasema hatutaki kusikiza wazee wetu, lakini si mlitupeleka shule, si tulisoma, si tuko na akili? Mungu akiumba binadamu alikuumba ukijua kitu kizuri na kitu kibaya. Mimi nikisema yangu mzuri, wewe unaniambia niseme hii ingine. Nikienda kusema hiyo ndio inasemekana sasa clanism inaingilia hapo hivyo. Vijana wa hii mlango wazee wamesema sisi tunapigia huyu, wa hii mlango ingine wanapigia huyu. Sasa hapo ni vijana wamejiharibia ama ni wale ambao wanatupatia instructions wanatuharibia? Haya, tukienda kwa hii ndio tumesema tunaingia online kwa sababu spaces zetu physical ziko zina diminish, they are shrinking, si ndio? Haya, tukiongea online mambo ishindikane, tunasema basi acha tuende peaceful demonstration, si ndio? Tunaenda tu kwa barabara tunasema O A B C D. For example, juzi hapa Isiolo mavijana wameandamana hapa mara ngapi juu ya hii sports facility? Stadium tumeandamana mara ngapi?
Ninaona watu wa news wamekaa pale mbele, wengine wako hapa nyuma. Nataka na nyinyi si mnaangalianga hiyo news online na mnasikiza radio, si ndio? Mara ngapi mumeona wazee wametoka kutoa press conference wanasema sisi kama wazee wa Isiolo tunataka kuomba serikali ifanyie vijana wetu wawajengee stadium, wafanyie vijana nini, wafanyie vijana nini. Ni mimi mnaonanga kama ni mimi nawaonea? Sasa tujaribu kujitetea, tukose ofisi, twende online, tukujiwe huko online, twende kwa street, tukujiwe huko kwa street. Wazee watuambie, sijui nyinyi hamsikizi wazee, hamfanyi nini, sisi ndio tunaona hata kama hatujasimama juu ya mti. Si unaona hii mambo yote? Alafu unakuja kusema, alafu kitu kingine yenye inaniudhi na inaniudhi kabisa na yenye pia inafanyika inaonekana kama youth wa Isiolo hatujihusishwi, ni sisi wote the youth of Isiolo tumepaintiwa as drug addicts. Ukweli ama uongo? Lakini mimi nauliza, tulifika hapa wazee wakiwa wapi babaki? Hatuwaekelei, lakini kuna ile mwelekezo enye wazee wa jamii wanaona mahali vijana wanaenda na wanajaribu kuwarudisha kwa line, si ndio? Lakini pia hizi vitu zote zenye unaona vijana wakifanya ni juu hawana stadium ya kwenda kucheza, hawana mambo ya kwenda kuapply huko kwa kwanza kwa kazi sahihi una lobby, unaenda sijui kwa watu wa clan yako, watu wa kabila yako, watu wa wapi, ndio uende ulobby huko kwa public service board. Mimi kama kijana, si kuna advertisement zilitoka juzi. It is very hard for me to get a job here kama sijaenda sijasindikizwa, si ndio? Lazima uende utafute watu wa kusindikiza, uende ufike night spaces. The older people, you are not taking your responsibility as you should to guide the youth of Isiolo in the direction that you want us to see us going. Hamwezi kuwa kila wakati mnatufanyia kidole hivi hivi hivi, na hii kubwa inafanyanga side gani hii, si ndio? It is not right. Na sisi tunaangamia kwa sababu we do not have the right guidance, si ndio? Haya, kwa hii mambo ya we are not recognized, alafu kuna gatekeeping. Isiolo tuseme tu kweli hakuna opportunity, si ndio? Na ile ka opportunity yenye mimi naona kama ninaweza kulia nikiendanisha na mwanasiasa hivi, si ndio? Niko kwa hii camp, si ndio? Ndio ile kitu kidogo yenye inatoka inaniangukia. Sasa ndio niseme these spaces are gatekeeping. Kusema gatekeeping ni imefungiwa. Mimi nikiwa huko sitapata hiyo information. Mheshimiwa akijajua kitu atawaambia ninyi wote ama atatuambia sisi wenye tuko hapa? Si ni sisi wenye tuko hapa hivi? Lakini mimi sijasema kujialign na mheshimiwa ni mbaya, si ndio? Kwanza kujialign na mheshimiwa si mbaya. Kama unaona hiyo ndio opportunity yako chukua, kwa sababu hakuna mtu mwingine anakupatia opportunity. Haya. Kwa hivyo usisahau kukata kura, sawa? Kwa sababu kura yako ni sauti yako, hakuna sauti nyingine. Hata ukikuja public participation ushautaje, hakuna mtu atakusikia kama ukupiga kura.
Asante.
Unaenda kutafuta job, amesema mambo ya public service. Wewe umesoma, uko na skills, uko na kila kitu. Ukipeleka transcript yako iko on check, lakini ukienda kutafuta kazi hauwezi pata juu hauna connection. Unapata mtoto mkubwa, ye hajui anything, literally hakuna kitu anashika kwa class, lakini unampata yeye yuko kwa hiyo chance kwa sababu ya connection. Hospitali, madaktari wanaua watu huku nje kwa sababu mzazi wake alikuwa na connection na kwa class hakuna kitu alikuwa anashika. That's not fair. That's not fair at all. We need to be understood. Tunafaa tusikizwe. Yaani, si mpumzike tu mtupe opportunity tuonyeshe venye dunia inaruniwa. Tupatieni tu chance. Wazee, pumzikeni kidogo. Wacheni sisi tuwalishe. Mmetulisha ya kutosha. It's our time. We need to take, as in lazima we grab the horn by the horn by, or the bull by the horns. Yes. Mimi tu hata na wasuthi. Step aside. Take rest. Pumzikeni tu, laleni, amka.
Asante.
Thank you so much.
Makofi tafadhali.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.